Hili tatizo langu nilipata 2007, kipindi hicho mimi na miaka 23, na ilitokana na, najua tena katika michezo ya bahari tukaanza kuruka ile kama kupiga mbizi, kudive, lakini kwa bahati mbaya nilikosea kuruka, nikafikia kichwa, nilienda kupiga chini na nikavunjika shingo. Hapo hapo ndo mwili wote ukaparalyze. Hospitali ya kwanza nje ambayo nimeenda ni India, ilikuwa 2008 na nilikaa siku 24 katika hiyo hospitali, na walifanikiwa kunifanyia operation ya shingo na waliniwekea vyuma. 2016 nilibahatika kufanya michango mwenyewe binafsi kupitia social network. Nikafanikiwa kwenda China, nikafanyia operation kubwa ambayo niliambiwa nirudi baada ya miezi 6. Kwa baada ya kuambia nirudi baada ya miezi 6, hapo nikawa sasa sina uwezo wa kurudi tena, yani kipesa. Nikajaribu kufanya mawasiliano na watu ambao kidogo na uwezo, wengine walinikatisha tamaa wakaniambia uponi tena. Kwa hiyo sikukata tamaa, niliendelea tu kuomba Mungu mpaka hapo nilipokutana na Mheshimiwa Makonda, ndio akalipokea hili swala langu kwa mikono miwili na amenisaidia mpaka sasa hivi, nashukuru sana. Na leo nimekabidhiwa ticket na inshallah safari itakuwa Jumapili, Mungu akipenda.
Milioni 80 si 100 si kitu kwenye uhai wa mtu, kwa sababu yeye mwenyewe angekuwa hai angekuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya hicho unachokilalamikia. Lakini pia wewe unaonaje raha ya kwamba una maisha duniani, una hela tajiri, lakini hujawahi kugusa maisha hata mtu mmoja. Unagusa wale tu unaotegemea wakusaidie. Sasa unasahau hizi ndio sababu zenyewe. Hizi ndio wafanya milango na nafunguka. Hizi zinafanya mambo yako yanafanikiwa.